Langu ni Time Sefu Hamadi, natoka Kipangani Juu, hapa ndo ninapokaa, sawa. Na tulianza chama hichi kabla 2000, kabla 82 sio kama, lakini nishasahau hapa kidogo. Kutokana na hali hiyo, ikawa sisi ni wanachama kwa haijawa kafu kwanza, tumejikusanya tu kundi, tunataka kuunda chama, ikawa inaitwa Dhufu chama hichi. Tukenda nacho mpaka kikasajiliwa na serikali, kikakubaliwa kwamba lazima, hatuwezi kusajiliwa, tuungane baina ya chama cha bara na Zanzibar. Tukaingia katika vyama viwili hivi, wakaenda watu kujisajili, ikaitwa chama cha Kafu, ilivyoitwa. Kabla hatujajiita jina la Kafu, tukaanza na kuandika Bismillahirrahmanirrahim, kufungua chama katika Zanzibar na Zanzibar na Pemba mzima, ika limeandikwa Skafu nini, Bismillah. Bismillah baada ya kuandikwa ikachukuliwa na serikali, ikawa yapachuliwa ikitupwa huko. Tukanyamaza kimya hivyo hivyo, tukaendelea na kiongozi wetu bila ya kuwa na matatizo wala nini. Zinapachikwa, zinapachuliwa, zinapachikwa, tunakwenda mpaka ikawa yakamalizika yale, ikawa tunaendeleza na vyama vyetu. Chama chetu cha Kafu kinaendelea na wao wanaendelea na chama chao cha Afro Shirazi. Wakati huo tukaendelea navyo mpaka tukafika kupiga kura. Kwa kura ya kwanza tukapiga, kwanza baada ya kupiga kura ilikuwa ni kura ya mwanzo tukapiga ni Mohamed Shante, wakati huo ikapinduliwa serikali. Baada ya mapinduzi yalipoingia, tukakaa, ikawa serikali ni ya Mheshimiwa Mzee Karume. Wakaendelea na serikali yao mpaka tukafika uchaguzi. Kufika uchaguzi tukaanza kuchagua, wakati watu wameshakutana huko, wameshafanya mipangilio yao wenye wao. Kufika uchaguzi wetu tukashinda. Katika kushinda hawakutupa, tukakosa, tukakaa kitako, tumeshakosa sisi, tushashukuru, tukawa tunalia, tunafanya kwamba tulishinda. Hakuna aliyeweza kuichukua serikali isipokuwa ni sisi. Baada ya kuichukua tukakaa nayo mpaka ikamaliza kifungu cha miaka 5, tukapiga tena kura, tukashinda. Maalim Seif akashinda tena. Aliposhinda Maalim Seif kwa mara ya pili, mara ya kwanza kishashinda hakupewa, na hii ilikuwa haikujificha aliposhinda, kwa sababu mkutano ulikwenda fanywa Lumumba, wapi? Dar es Salaam, sio Lumumba, kufanywa mkutano na kule akachaguliwa huyo nani, Asman, nani huyu Mwinyi, nani si Mwinyi huyu hivyo, baba mtu. Kuchaguliwa kwa baba mtu ikawa yeye kashindwa bara Lumumba pale. Aliposhindwa pale Lumumba kupata kura, akaambiwa amwachie yeye kwa sababu ni mtu mzima wenyewe. Akaingia Nyerere. Kuingia Nyerere akasema, akawaambia na kina mzee nani Habib Kombo wale ali Kombo wamwachie yeye mpaka mwakani ili yeye azidi kuwa mtu mzima. Mipango iliyopangwa hiyo ya kinyang'anyi. Mwalimu alikuwa si mtu mkorofi, akamwachia. Mimi ninapozungumza hayo Lumumba nilikuwa nipo ninakaa niko kule sikai, lakini nilikwenda kwa bahati mkutano wafanya kama kule, hawa ndugu zangu waliokuwa hai wote washakufa sasa hivi wako hapa pale, wanakuja kanieleza ile iliyotokea, ndio nikayajua kama la haya haizuri. Tukaendelea. Kufika mara ya pili, Maalim Seif akanyang'anywa tena na serikali, wakaichukua wenyewe wao, lakini wakati huo bado Hakuja kuwa watu kupigana, hawajapigwa marisasi, wananyang'anywa hivi hivi mpaka ilipomaliza kipindi cha miaka 10, aka uchaguzi mwingine ukaanza, ikawa ni wakati wa Salmin Amour. Salmin Amour, tumeshinda kila kitu, tunasubiri kesho tunakuja kuchaguliwa. Kuna tu amri kwamba kesho tunatangaza mshindi. Akatangaza Salmin Amour wakati tushashinda sie. Watu wengine wakaanguka wakafa, wengine wakaumwa. Haya vipi mambo haya? Ni dhulma hapo wakati zaanza hizo dhulma, lakini hakuuliwa mtu kipindi kile wala hakupigwa mtu mpaka kilipomaliza kipindi kile, kikaja kipindi cha tatu, tayari wakaanza vita sasa. Kila kipindi kinachokuja baada ya miaka 5 watu wanauliwa kwa kunyang'anywa serikali yetu. Hakuna serikali tuliopewa na mtu yoyote, ikachukuliwa kidhulma, ikaenda zake kidhulma. We, kila wanapofika miaka 5 dhulma inaanza, watu wanapigwa marisasi, wanauliwa, hawana chochote, hawana cha sababu za kuuliwa, kwa sababu inapigwa kura si ya halali. Halali ya nini ya kura, mukutane kwa kila upande walivyokubaliana wenye wao huko juu. Kila chama kiwe na wasimamizi wake, makendideti wale wasimamie chama chao. Ilikwenda ikaondoshewa kabisa, ikawa wasimamiaji wa chama ni wao tu peke yao ndio wanaosimamia. Kwa hivyo wakaanza kutunyang'anya serikali hizo mpaka tukafikia hapa leo.